Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
My True K family, thank you for everything that you guys mumekuwa mkitufanyia. I always appreciate your love, your support and everything, kwa sababu nyinyi ndio mmetufikisha mahali tuko. Kabla sijaongea sana ama kabla sijafanya vitu vingi, ningetaka kwanza kupongeza wana 193193 for always supporting and sponsoring this video. Kama unanunua Airtel, Telkom ama Safaricom, make sure unatumia 193193 as your paybill number. So leo ni siku nyingine ya furaha. Sijui ni kwetu ama ni kwa Mr. mwenyewe Bill Gates ndani ya nyumba. Tajiri mkuu, kiongozi.
Acha mambo.
Wewe ni mwenye pesa bwana. Sina kusifu ndugu yangu. Sinasemanga pesa ndio kila kitu. Karibu.
Pesa ndio kila kitu, but pesa si amani. Amani na pesa ni vitu mbili tofauti. Hivyo ndio nafaa kukuambia sasa.
Tuliacha kama umesumbua sumbua kidogo, tukaacha kama
Sikusumbua, si uliniitia maaskari hapa wanichape? Eh?
sikuita askari akuchape.
Hiyo mambo yote tukiongea kama wanaume, hiyo ilikusaidia kivipi?
Wewe ndio uliongea vibaya. Si mimi.
Askari hawajakulipa ndugu yangu.
Hata
Unaniitia askari wanipige, wanipeleke ndani. Eh? What kind of a reproach? Hiyo ni heshima, umenivunjia heshima sana.
na nini? Mimi sijafanya kitu yote mbaya.
Umenivunjia heshima sana. Even if you are trying to save my family, unafaa kuelewa bado ni mimi nafanya kila kitu.
Yes.
Saa hii nimekuja hapa, hii mkono imeumia. Hii mkono juu ya kunisukuma hapa kwa mlango. Hii mkono nasikia imeumia. Imeenda hivi hadi shingo hii side moja. Will you take me to the hospital?
Sasa the problem kuna kitu inaitwa, ngoja nikwambie.
Utanipeleka kwa hospitali.
Kuna kitu inaitwa kukataa kuarestiwa. Ni inaitwaje?
Kukataa kuarestiwa na mwenye anakuarrest hana uniform.
Hana uniform lakini hakuna.
Au I don't have clarification whether he's a soldier ama he's just an intruder.
But I have told you. But mimi mwenyewe nimekuambia ndio.
Hmm?
Hata kama ni mbaya, anaweza kuja hapa hivi mbele ya kamera ni muintroduce ni ofisa vizuri ambaye hiyo.
Hii ni Nairobi ndugu yangu. Sawa.
So mimi naweza kuitia wakora.
Unaweza niitia wakora lakini mahali amenipeleka nimethibitisha si mkora. Yes. Lakini hiyo maneno unaona imenipeleka sasa. Imenipeleka mbio. Niko na familia.
But si jamaa mbaya, si amekupea tu nini?
Wamenipiga huko, wameenda, unajua hapa nilimshinda peke yangu, sasa huko wameenda kunipiga. Hmm? Na wa try kuongea ile lugha ya wanaume wanaongeanga mambo ya pesa. Hawataki na mtu ataendelea kufanya kazi hapo na ataretire bila chochote.
Hawataki kuongea lugha ya wanaume.
Unaona?
Lugha gani hiyo?
Lugha ya wanaume ile behind the door. Mnaenda mnanungunizana hapo, hii tutasuluhisha namna gani?
Oh, hongo.
Si lazima nilale hapo usiku mzima.
Ulijaribu kuwahonga?
Mazingira ni very very poor.
Wale ni
Nilijaribu kuongea na huyo askari wako na usi ulikuwa umemweka mioto.
sio mioto.
Hmm? Hmm?
Si alikuja akakupea nafasi ukazungumza.
Na mungemsaidia hapa, mimi angenipeleka nje. Unaona? Yes.
Na niko sure hiyo ndio ilifanya kunyoroshe kwa sababu we mbona unakataa kuarestiwa? Na yeye ako na right ya kuarrest.
Mwanaume yule mzuri si mwenye ananyoroshanga mtu amefungwa. Sawa, wananyoroshana. Si unanifunga ndio uninyoroshe. Yes.
Lakini sasa huwezi nyoroshana na Kiraoni.
Hmm?
Kiraoni naye huwezi nyoroshana naye.
Wakati nimeenda pale nimetii. Yes, nimetii ile mambo yote nimepitia hapo. Na I think ni kama ni wao walikununulia chai ama ni wewe ulinunua chai?
Kwa nini?
Ndio ile hasira walikuwa wananipiga nayo. Sasa sijui ndaitolea hapa kwako ama ndaitolea kwa nani? Hmm?
Hebu niambie kulienda aje?
Ni venye sijareform mwili. Yes. Lakini haswa nimekuja hapa juu ya familia yangu. Pride goes before a fall. Wacha nikuambie. Na kiburi ya pesa inaweza ikaniweka mahali pabaya. That's what I want to tell you. So nimekuja that we can talk even to my wife. Tuangalie na hata wewe unipe mashauri. Unaona kwanza nikimbize huyu bibi anapotea huyu kiherehere huyu Purity Unaona niendanishe na Ruth, tukiongea kama wanaume, we unaona namna gani?
Wewe the last time nikuuliza bibi yako ni nani, ulisema bibi yako ni nani?
Bibi yangu kihalali mwenye anajulikana na wazazi ni Purity.
Purity.
Yes, huyu ako na mapacha na mtoto mmoja kitinda mimba. Yes.
Na kwa nini ulimwacha wewe ukaendea Ruth?
Si mambo ya kumwacha nikaendea Ruth. Unafaa kuelewa in a family we have something called conflicts and we have individual differences. Kila mtu aliumbwa kidesign yake. Na the knowledge of God is the one which draws us near together na tunakuwa na unison in the family. You see? But my wife lacks wisdom, lacks a piece of advice. Na sijui ni jiblame mimi mwenyewe ama yeye, because the moment I collected her from school, inaonyesha hakuwa amepewa mafunzo ya kutosha.
So ulisema ndo ulimtoa shule.
Na hiyo ni makosa kitu ya kwanza. Hiyo kumtoa shule, hapo hiyo ni makosa.
Na unajua hiyo ni mbaya. Huyo mwanamke wako ama huyo mke wako akiamua sahi aende.
Si ataamua, we kazi yako ni kuweka moto. Msimwambie mambo kama hayo.
Tunaongea kiwanaume.
No, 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 no.
Sasa hapa hakuna mwanamke. Unaona?
Hakuna nasia.
Lakini nakwambia tu kwa sababu wewe mara mingi sana umemtusi hapo ukimwambia hujasoma, haujafika sijui nini. Unajua hiyo sio poa.
Nikuulize swali ndugu yangu.
Kama unajua, acha nikwambie. Tuseme
Unajua yenye napitia upitii, naona hata unaongea unacheka. Unanishangaza sana.
mimi kucheka inakuanga kawaida yangu.
Sijui kama ushapatwa na scandals za life.
Ati
Sijui kama hujawahi patwa na scandals za life. Wacha nikuambie.
nafikiri hujanijua.
Na a greatest treasure to lose, it is a family. You have your family.
Of course. I have a family.
And every smile that counts to your face, it is the power and that wealth from your family. Ungekuwa na bibi, furaha ungekuwa nayo.
True.
Ungekuwa na bibi hapo umefika, hata kung'ara ungekuwa unang'ara. So mimi I'm fighting for my family back. And where hence I am just blaming myself. Kutoa huyu mtu shule, ana maarifa ya page ya dunia penye dunia iko. Unaona? Kumtoa shule, kumlete kwangu, sijampea venye anafaa kukaa katika hii life, because life of school and life of here real life situation, they are two different things. Msichana wakati anatoka shule, kuna ile time anafaa kuwa na mamake, aelekezwe kukaa na mzee wake, apewe maadili venye atavumilia mashida which are common to every known family. Ni ukweli? But I messed up. I messed up. Na nimekuja unisaidie to rectify this mistake. I don't want to repeat it again. Na at worst, nikirepeat, I will lose my family. Na without a family, you are not a man. You are without a family, you will not be considered in this society. Si ndio?
Ni kweli?
Yes. So, huyu bibi shida yake, unatry kumwelekeza hivi, pitia hapa. Na chenye una introduce hata kwake ni very thing, very, very mpya kabisa, kitu hajui. Lakini at the end of the time anakuonyesha ni yeye anajua. Mtu kama huyo mtaenda je njia moja? Eh? Hata Biblia inauliza, if we don't agree at first, how will we walk together? Hiyo ni ngumu sana. That is very, hiyo ni ngumu sana. So,
So unajua Bible?
I know. I know the Bible.
Eh?
I know, najua.
Hebu tuambie ni kifungu gani ama ni Biblia, ni kitabu kigani kinasema usivunje ndoa?
Kuvunja ndoa, mimi najua ile maandiko inasema hivi. Na usiniulize kwa fungu gani. I think that scripture is rampant to all of you, or rather to many people. The Bible says, whoever finds a woman finds a good thing from the Lord. Unaona? Yes.
So you know, are you ready to let Ruth go and focus with your family?
That will go under something called negotiation. I should agree with her to go, not to kick her away. She is a human being. Yeye ni binadamu tu. Unaona? Yes.
So you are ready now to take your family back?
I'm ready to talk with the family first before I retrieve it back to my dwelling place, or rather to my parents. Juu bibi yangu anajulikana na mamangu hatuyuko naye. Unaona? Na zile mambo mingi anafanya kinyume ni kupigia mamangu kuongea vitu sijaongea.
Kumupa matusi, mimi sijamtusi. Huko anaakisha moto na wewe unaniakishia moto katika maisha.
But si unamtusi mbele ya kamera hapo, namwambia wewe hujasoma, unajua hiyo ni secret, hiyo ni ndoa yenu.
Hmm?
Hatufai kujua kama hajasoma. Kama hajasoma ni yenu.
Now we don't abuse people. We don't abuse people until they induce us to abuse them. Sisi sijamtusi juu nimetaka kumtusi.
Ulimtusi kwa sababu uliona mtu mwingine mzuri kukuliko.
Now nikuulize swali, if you act foolishly, yeah? Calling you a fool, am I doing a wrong thing?
Then okay, utamrekebisha aje mjinga kwa kumwambia wewe ni mjinga?
Nitamwambia ni mjinga, then she reflect from that foolishness. Eh?
Okay, kuna vile unaweza ambia mjinga achange, lakini kwa upole.
Mm?
Unamwambia mke wangu, najua haukumaliza shule.
Mm.
Na hiyo ni yenu mkiwa wawili.
Mm.
Mimi hata singefaa kujua kama mke wako hakumaliza high school.
She ni sawa, lakini yeye alikana mbele ya watu.
Singefaa kujua. Kuna wengi wetu, wengine wetu tumeoa hata mabibi wamefika hata class 8 lakini hawajui, hakuna mtu anajua hiyo maneno.
Mm? Lakini yeye alikana mbele ya watu. Yeye alikana mbele ya watu na akisema nilimtoa shule, lazima nijitetee. Yes, nikuulize mafamili wenye tuko nao hii Kenya ni wangapi wamesoma?
But kabla hajasema ni wewe ulimtoa shule, wewe ndio uliinsist yeye ni mjinga, hajasoma.
Eh. Mm. Now according to from your point of view ama your perspective, wewe unataka kusema yeye si mjinga?
Hujasoma wewe. Yes.
Aya, nikupe yeye saa hii, wewe utakaa naye kwa familia?
Yeah. Mimi kwanza, kitu cha kwanza Boniface, itakuwa unanikosea.
Eh. Mtu ananislap hapa ukiwa at your presence.
Ngoja. Itakuwa unamkosea heshima mke wako.
Kama anafanya hayo at your presence, no, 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 no.
Sikiza. Sikiza, sikiza.
Kama anafanya hayo at your presence na yenye anafanya kama umuoni, eh.
Eh. Ndio nakwambia at some point maybe anaweza kuwa amekosea. Maybe anaweza kuwa amekosea. But the moment wewe mwenyewe, kwa sababu you are the head of your family.
And I should be obeyed.
Ngoja, umeintroduce another woman kwake.
Unaona? Mm. No, no, si kwake.
Then
Don't say kwake. Mambo ya polygamy ijaanza na mimi. It started millions, thousands years ago.
but now is the polygamy tunaongelea ni your family. Wachana na ya kitambo yenye unasemanga hapa Saul.
Na unakosea kusema na introduce mpango wa kando kwake. Yeye ako na nyumba yake, ila hali hiyo bado nyumba ni yangu. Sawa?
Alafu ukai uendi huko hata.
We've never visited her kwa hiyo nyumba, lakini ile siku ya kubeba watoto na hakuwa. So hawezi sema niliintroduce bibi yangu kwake kwa mpango wa kando. Sawa?
Hapa ulisema unachagua Ruth ukamwacha.
Yes, lakini si kumpeleka kwa nyumba yake. Yeah, it is in public hapa.
Mimi nimesema you introduced, sijasema ati ulimpeleka Ruth kwake.
Hmm?
You introduce the side chick to be the main chick.
Mm. Na my question is, shida yangu ni gani kuwa na bibi wawili?
If I may ask. Okay. Hamna shida, hamna kabisa.
Eh, eh, eh.
The problem hapa ni
Na wewe mbona mimi nafikiria ni kama wakati tunatoka hapa unapigia bibi yangu simu, unamwambia, unamnongonezea maneno, ndio tuendelee kukosana. Hmm?
then mbona umekuja hapa?
Nikisema hivyo,
Then mbona umekuja hapa kama naongea naye? Uzuri ni
hiyo ni maoni. Wacha nikuambie kitu moja.
unajua pengine before Boniface uongee kitu.
Kukuja kwako sijakuamini 100%.
No, ngoja. Before Boniface uongee, ask yourself this question.
Eh.
Nitafaidika na nini mkikosana na yeye?
Wewe umefaidika na nini wakati umeniitia maaskari huko? Na unasema leteni backup. Wewe unaniitia askari backup?
Kwa sababu uliongea vibaya.
Eh?
In fact, everything was done.
Mimi ni raia.
Ngoja, everything was done.
Mimi ni raia bro.
Ukakuja hapo ukavuruga kila mtu, ukamvuruga mke wako mbele ya ofisi kwangu. Hiyo ni makosa kwangu kukubali mtu akuja avurugiwe kwangu. So I had to call cops because we don't do things nini behind the cameras. Nikaita polisi akakushikia hapa mbele ya watu. Ulikuwa uende huko ujitetee. I had enough evidence ya kupeleka pale niseme hivi na hivi na hivi ndio umekuwa ukifanya.
Wewe mbona ulikuwa unapeleka mambo ya makamera huko? Mbona unirekodi upelekee polisi huko? Hiyo ni kumaanishaje?
Mbona ukuje kuleta vurugu wewe?
Eh?
Mbona ungekuja uongee? Sasa hivi unaongea?
Naongea na wacha nikuambie. Ukirushiwa ngumi unarudishanga ngumi. Ukirushiwa teke unarudisha teke.
Kuna vita zingine unapigana na akili, Boniface.
Hmm?
Alafu wacha kuamini pesa kila kitu. Hao polisi umeona wameitisha hata shilingi?
Hawajaitisha.
Sijawapa, mimi naweza kuonesha mimi statement yangu ya nini ya hii wiki yote, sijawapa hata shilingi.
Huyu askari wako huyu mweusi huyu mrefu huyu ndio alikataa mambo ya pesa.
Hawezi kubali.
Hmm?
Si polisi wote wako corrupted. Acha nikwambie ukweli.
Na wewe, watu kama wewe ndo wanafanya polisi wakuwe corrupted kwa sababu you believe in shortcuts instead of using the right way of handling your cases.
What? No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. I'm not the one. Mimi si government, silipi polisi. Mtu wa tamaa ni wa tamaa.
Wanasema ni wewe ni wa tamaa.
Kama mna, mimi si wa tamaa, natafuta pesa yangu.
Mm. Mm.
Yes.
Sasa nikuulize, kama vile ulifanya mara ya kwanza, mke wako ameenda kuripoti mzuri, umepigia polisi direct, mkasikizana huko, japokuwa mke wako si mimi alisema ni kama ulitoa pesa, ulihonga yule polisi, wakaachana na hiyo kesi.
Mimi natafuta pesa yangu. Yeah. Niulize. Sasa Aya, hiyo haikuhusu.
No.
Na italete suluhu kwa hii jambo tuko nayo hapa.
Okay, hebu niambie ni nini kimekuleta hapa kwanza. Tumeongea vitu vingi hata sijui kitu kimekuleta hapa.
Hmm? Nataka tupigie bibi yangu simu.
Mhm.
Nimusikize na umusikize.
Mhm.
Maoni yako utatoa baadaye.
Mm.
Ni try kuongea naye akuje hapa tuongelele hapa. Mambo ikuwe mzuri. Yes. Kuna kitu inaitangwa kiburi ama crime of passion. Crime of passion ni unapenda mtu na huyo mtu unajifanya umpendi. Si ati bibi yangu anipendi.
Mm.
Yes.
Mm.
Because while anakaa peke yake huko analia, mbona analia? Ni mateso gani anapitia? Hakuna mateso anapitia.
So unataka mke wako?
Anakula, anakunywa. So hakuna mateso yake. Hiyo kulia kwake ni kunipenda, ananipenda. So what I would advise you is just call her na to try kuongea naye. Hata kama hana fare, hata kama ako wapi, nitamtumia akuje hapa. Then we talk. We talk everything. Haya, maoni yako usitoe kwa simu hapa.
Aya, mpigie basi.
Utatoa maoni yako. Mi simu yangu nikipiga achukui. Nimepiga many times na hajachukua. Huh? Ni kama alifikiria huko mumenipeleka ndaenda kukaa huko, itakuwa makao yangu. Bado pesa niko nayo ndugu.
Mm.
Yes.
Pesa bado ndio imeongea huko.
Yeah?
Pesa ndio imeongea bado.
Inaweza ongea hata kesho, lakini ni vizuri sana.
Mm.
It is very good to humble. You humble. Hata Yesu alisema hivi, aliambia wafuasi wake, if you want to become a master, be a servant to all. Nyenyekea kwa wote, ndio Mungu akuinue. Unaona? So hapo Mungu ameniinua akanifikisha, I should not interpret it wrongly. Ati juu niko na pesa, I can boast about everything. Pesa inaweza nifanyia, pesa haiwezi lete life. Unaona?
Kumbe sasa hivi unajua pesa haiwezi fanya kila kitu. Si ulikuwa umesema pesa inaweza fanya kila kitu.
Money does not. Money answers but a few.
Mm.
Yes, not everything.
Let me try but ni mama yangu huyo.
Kama ni yeye anapika.
Ah, huyu ni mama yangu huyo.
Okay. Lakini mambo kama hiyo kunipeleka huko sasa. Sasa kunipeleka huko ndugu yangu.
Mm.
Huh? Na mimi naweza hata nikubusi na nikwambie chukua hii ngirimba ukunywe chai. Sasa huko kunipeleka huko ni kusema nini? That is very wrong.
Okay.
Ideally very wrong.
Mm. Ni sawa basi. Nafikiri inaingia.
Hello.
Yes, Purity.
Yes.
Umeshinda namna gani?
Nimeshinda poa.
Ehe. Umeshinda poa?
Eh, nimeshinda poa.
Na watoto wako aje?
Watoto wako poa.
Aha.
Nafurahi at least nawaona, niko na wao sasa, nasikia niko vizuri.
How can you say to Ayubu?
Eh?
Unaona Ayubu alikufanyia nini?
Alinisaidia sana by the way, Mungu ambariki sana.
Sasa mambo ya Ajubu inatoka.
Aha.
Aki Mungu ambariki, amzidishie.
Yes.
Nimesaidika sahii, nasikia niko na amani.
Okay.
Mwambie tuongee naye, hapana.
Sasa
Mambo ya Ajubu usitaje hapa.
Eh,
Acha kutaja mambo ya Ajubu.
ni sawa. Kuna rafiki yangu anasema amekupigia simu mara mingi na uchukui.
rafiki yako yupi huyo?
Baba ya watoto amekupigia simu sana na uchukui simu.
Ah, anipigia simu sasa, anataka nini? Anataka kurudia watoto tena?
Anasema anakupigia simu na hutaki kushika simu yake.
Anataka nini? Si akutume akwambie kenye anataka. Hata wewe unaweza niambia, mbona amekwambia sichukui simu?
Sasa
Akwambie tu kenye anataka direct, uniambie.
hebu ndio huyu, wacha akwambie.
We, sasa baby.
Sasa habari yako?
Poa. Poa.
Unaendelea aje?
Tuko poa.
Sasa ukisema nitume J na wakati tulikuwa tunazaa watoto hakuwa. Unaona hiyo si mzuri.
Wakati ulikuwa unawachukua, ulimwambia au kumwambia?
Hmm.
Pia mimi haukuniambia. So unafaa tu ujipeleke tu na hiyo kierere yako huko.
Uniongeleshe kwa heshima tafadhali. Hapo umefika, unajua tu ni mimi. Na najua unanipenda.
Unajua mtu mwenyewe ndo anajipeanga heshima, ndo anapewa na watu wengine. Sasa wewe kama ujipei heshima, unataka nini?
Nataka ukuje tuongee. Unaona?
Tuongelelee
Saa hizi uko na watoto at least unafurahi.
kiburi imeisha.
Hmm? Sina kiburi.
Ah,
Sina kiburi hata kidogo. Na
siku hizi imeisha, imepungua ama imeisha? Nataka iishe kabisa.
imeisha, wacha nikuambie.
Imeisha kabisa.
Na nimeokoka, ndio nataka ukuje tuongee hapa kwa Jay tafadhali.
Ah. Mwanaume useless kama wewe sahii unaweza niita tuongee. Sahii nimekuwa dhamani kwako. Ama unataka kunimistreat tena venye ulikuwa unanifanyia.
Mimi si useless. Wacha nikuambie.
Unajua saa hizi unasikia niko na furaha, niko na amani.
Wacha, may I tell you one thing.
Unataka kunipotezea amani yangu na raha yangu.
Sikupotezei amani na furaha yako. So ufai kuniambia mimi ni useless. Unaona?
Wewe ni useless sana. Mwanaume mwenye ana admit mbele ya bibi yake anapenda mwanamke mwingine.
Ongea tu, use discipline.
Ni nini sasa unaweza niambia saa hizi?
Sawa. Mahitaji yote mimi natimiza kwa nyumba, si ndio?
Eh. Mahitaji si kila kitu, na nilikwambia sasa hata pesa ukituma pesa sio kila kitu.
Ni nini ingine unataka? Hmm?
Ha?
Ni nini ingine unataka? Na pesa, unajua pesa ni kila kitu. Uko na watoto, uko na pesa, huendi kuhangaika kama wanawake wale wengine.
Pesa si kila kitu. Mimi kila kitu kwangu saa hii ni watoto. Mimi nikiwa na watoto wangu niko na amani. Utume pesa, usipotuma mi niko sawa. Naweza fanya anything kwa watoto wangu.
Mimi tukianza hii maneno, mimi
Saa hii hata kama ni kuenda mjengo naweza enda nisaidie watoto wangu, kwa sababu mtu kama wewe si wa kutegemea.
na sasa ukienda mjengo na hiyo kamwili yako kadogo, nikuulize surely utabaki nini? Hmm?
Nitabaki hata nikibaki mifupa, bora tu nisaidie watoto.
Sawa basi, calm down, just calm down, cool.
Haijalishi vile mwili inatoshana.
Si unajua si unajua mamangu anakupenda?
Naweza fanya anything hata kaa ni nini.
Si you know my parents wanakupenda, si ndio?
Ha?
Unajua wazazi wanakupenda?
Nani?
Wazazi wangu wanakupenda sana. So
Na wazazi, kwani nimeolewa na wazazi?
hujaolewa na wazazi.
Alafu wazazi venye ulikuwa unanifukuza, uliwaambia?
That to me it is an opportunity. Nikurudishe, eh?
Uliwaambia venye ulikuwa unanifukuza?
Si kuwaambia lakini nitawaambia sasa nikikurudisha. Nataka turudiane, mambo mingi tuachane nayo. Mambo ya Ruth hiyo wewe niachie hiyo. Nitamalizana nayo.
Nikuachie mpaka lini? Juu mimi nimechoka na kuteseka.
Nasema
Unajua kuna kufika mwisho, nilishafika mwisho.
nikuulize, kwani wewe kuteseka hii unasema ni gani? Na nakufanyia chochote, nakufanyia chenye unataka ha?
Ha? Kufanyiwa kenye unataka, si hata mwanamke wako wa nje si ungemfanyia venye anataka na wewe uendelee kuishi kwa nyumba na watoto wako.
Hmm? Watoto wanasoma.
Mbona ulihamia kwake? Kumaanisha ungemtumia pesa na itoshe. Kuna vitu zingine pia zinahitajika kando ya pesa, si unajua?
Wacha nikuambie kitu moja. Mimi Ruth siwezi taka akae kwa nyumba ingine, ile expense siwezi beba.
Sasa
Ruth tu namdanganya hakule chakula tu kwa nyumba peke yake. Hakuna pesa mingi.
na ungemnunulia hiyo chakula na aishi na huko ukose kumtokeza.
Nitamtoa. Wakati inafika saa hii nimtoe. Nimtoe, nitaita wazazi tumtoe. Sawa? Na usimpigie simu, mwanze mambo ya matusi.
Mimi hata nasikia unaniwestia time, niko na mambo mingi sana za kufanya. In short, unataka nini?
Na
Juu mimi sikutaki saa hizi, sitaki stori zako. Unataka aje?
utaki stori zangu. Mimi nataka turudiane juu ya watoto. Watoto wataumia. Na ujue kuna msemo,
Sasa unataka turudiane juu ya watoto? Juu mimi siko mahali, hata unihesabu mahali, unahesabu tu watoto.
sasa ukikaa huko kando watoto wataumia, bado wewe hata wewe utaumia.
Wataumizwa na nini? Watoto wako na mama yao, nitawatafutia kila kitu, nitawapea, watakula na watavaa.
Wakati watoto wakifaidi, watoto wakifaidika kwangu bado unafaidika. Si ni sawa? Yes.
Unataka kunisaidia sasa, nisaidike tu hapo katikati ya watoto.
Na nimeona hata hiyo kuja leo ni kwanza nikupeleke saloon. Sawa?
Wapi?
Kwenye napelekanga Ruth, sasa wewe ni wenda kuwa napeleka huko.
Wacha huko kubakie kwa Ruth. Mimi sitaki unipeleke huko kwenye unampelekanga. Mimi wacha ni relax na watoto wangu.
Hey.
Kuna kitu ingine unataka ama nikate simu?
Niko na swali moja tu.
Kitu gani?
Ayubu ndio amekuingia kwa akili kabisa, such that huwezi nisikiza.
Ayubu sio mume wangu, Ayubu ni mume wa Ruth. Na hiyo ni mambo ya hata sijui mahali wako saa hizi.
Aya, ni sawa.
Mimi sitaki hata kujua.
Niko na swali ingine.
Wewe unataka nini kwangu?
Niko na swali ingine. Niko na swali ingine. Juu hutaki turudiane na tusameheane, hii mambo yote ya kunipeleka huko, si unaona hiyo ni aibu unabebesha mzee wako?
Hakuna aibu. Hiyo aibu ilikufaa.
Hmm? Aya, ni sawa.
Hiyo ndio kitu ilikufaa kwanza kabisa.
Mimi naomba msamaha.
Hata ulifaa uishi huko, ulifaa uozee huko jela.
Niozee jela.
Ni pesa uliwapea, si ndio? Ni pesa uliwapea ukatoka.
Wewe usitake kujua kama ni pesa, ni Mungu amenitoa.
Hata nasikia tu hao maaskari wamenidisappoint. Siku expect utoke.
Hmm? Ni sawa. Na sasa wewe uoni, ningekaa huko ungeangamia na watoto huku nje na uyuko kazi.
Mi niko na mikono miwili naweza kutafuta kazi.
Hmm? Wewe hujui
Hizo siku zenye nimekaa na watoto venye huku, ushaisikia kama hawakukula?
mimi ni mwanaume mzuri. Si unajua niko na pesa.
Ah, si, lakini si kwangu.
Eh?
Wewe ni mwanaume mzuri lakini si kwangu.
Ningetoka tu huko ndani, tulia, ningetoka huko ndani na niende zangu na nikusahau.
Eh,
Unaona? Ama nitumie mambo ya kienyeji kupata watoto wangu.
na ingekuwa ni mzuri.
Lakini mambo kama hayo sijafanya.
Hata ningefurahi unisahau.
Hmm? Nimekuja tu nikanyenyekea kihungu ndio tuongee na wewe.
Eh.
Tujadiliane because ndoa it is not just about one person. Ndoa ni ya watu wawili. Unaona? Ndoa ni ya watu wawili.
Na wakati uliingiza mtu wa tatu uli expect?
Mtu wa tatu ni mimi niliingiza na tayari nishatoa. So sioni kikwazo ingini ya kusema ama kisingizio ya kusema ati hatutaongea.
Eh.
Mimi sioni hata. So kuja kwa Njei na utamsikiza Njei, hata Njei nimeongea naye akasema ni vizuri mtu arudie bibi yake wa kwanza.
Eh.
Unaona?
Eh.
Yes.
Umepata akili?
Nimepata akili, lakini bado akili nilikuwa nayo ile imefanywa ni kukuwa induced ifikirie.
Eh.
Yes, so sijasema pesa ni kila kitu, lakini kurudiana ni kuzuri because ya watoto.
Si ulisema pesa, si ulisema ukiwa na Ruthi ulisema pesa naongea, kwani pesa imenyamaza?
Niulize, sio hivyo.
Acha hivi, fanya hivi.
Mm?
Ulikuwa unataka kuja hapa.
Eh,
Mamake nani? Mama ya watoto.
Eh.
Fanya hivi.
Eh.
Huyu bwana anasema ukuje hapa muongee. Sawa?
Nikuje tuongee, nikuje hata mimi nashindwa tunaongelelea nini by the way.
Fanya hivi.
Eh.
Wanasema mtu mwerevu huwa anasikiza akiwa amenyamaza.
Mm. Eh.
Akiona ni ya maana anachukua.
Eh.
Akiona ni ya bure anawachana nayo.
Mm.
Sawa?
Eh, nimesikia.
Usimpuuze, labda akona la maana yenye anakuambia.
Eh. Eh.
Sawa?
Okay, ni sawa sawa basi, lakini mimi siwezi haribu pesa yangu nikikuja kwa huyo mwanaume. Kama anataka nikuje agharamike.
nataka pea pesa ngapi?
Siwezi waste fare yangu nikuje kumtafuta mi mahali yako. Either nitafute mahali yako ama nitafute a make sure nimefika mahali anataka.
Unataka uko wapi saa hii ndio nikutumie fare?
Niko mbali, niko mbali na hutaki kujua mahali niko. We gharamika.
Mbali wapi? Ama ni ushago, uko mbali wapi?
Ha?
Uko mbali wapi nikutumie fare?
Niko mbali, mahali hata nikikwambia haitakusaidia, lakini niko mbali.
Mm. Haya.
Wewe ukitaka kujua mahali niko, gharamika na ile pesa nitakwambia inaweza nifikisha mahali niko.
Ni pesa ngapi?
Ha?
Ni pesa ngapi? Is it a million?
Si ulipe Uber, utalipa Uber. Juu mimi siwezi panda matatu nikuje nitingishwe huko nirusherushe nikikuja kukutafuta.
Tangu uanze kichwa ngumu ndio umeanza kupanda matatu. Si ulikuwa unapanda Uber?
Nilikuwa napanda alafu ukabeba gari ukapeleka kwa Ruth, kubebaka Ruth.
Sasa
Wacha sasa mimi ukanirudisha chini tena kupandanga matatu. Saa hii gharamikia Uber.
tusirudie maneno ya Ruth.
Tuma ngiri sita, tuma ngiri sita kama uchumi ukae.
Ngiri 6,
Eh, tuma ngiri 6 saa hii nilipie Uber nikuje, na utaningojea mpaka nikuje hata kama ni after 10 hours.
not 10 hours. Wacha nikutumie ngiri 10, sawa?
Tuma.
Yes.
Na uningoje, sijui nitafika saa ngapi, we utaningoja tu.
Wacha nikutumie basi.
Sawa.
Mm. Na usikae tafadhali.
Aya, mama ya watoto.
Ha?
Nafikiri jamaa wangu amemaliza maneno yake.
Eh.
Haya, iko sawa, sawa.
Eh, wacha ningoje nione kama atatuma hiyo fare yake, ile hiyo pesa yake anajigamba sana, atume nilipie Uber at least hata mimi nitumie. Siku hizi sijaitumia siku kadhaa.
Angalia kama imeingia pesa.
Okay, wacha nione.
Na usikwange mwepesi tu wa kuongea. Kuja tuongee hapa.
Iko sawa? Amekata.
Ama atakula hiyo fare. Anakata aje simu tukiongea?
Si ni mke wako?
Ha?
Mke wako? Wewe ndio unamjua better than us.
Hii ni Nairobi ndugu yangu.
Haya, wacha tumsubiri basi. Sawa.
Hii ni Kanairo.
Naweza kata, tutangoja mpaka akifika tuongee.